Ya kwamba we are not turning back. Tumekataa. Unajua kuna mambo ambayo huwa unakataa. Shetani anataka kukurudisha nyuma. Shetani anataka kukuonesha kwamba hauwezi, ya kwamba umeshindwa. Sasa wewe ni mgonjwa, anaanza kukuonesha ona sasa, ona sasa, hata baada ya maombi angalia uko umerudi nyuma, haujapona bado. Yani anataka urudi nyuma. But today nataka nikwambie hivi ya kwamba tunakataa kurudi nyuma. Hakuna kitu ambacho kitaturudisha nyuma. We are focused na tunaangalia Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwanzo wetu, ndiye mwisho wetu, ndio kila kitu katika maisha yetu. Focus, weka focus, weka focus katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nani ambaye anadeclare pamoja nami? Kama una declare pamoja nami ya kwamba Bwana, ninakataa kurudi nyuma, tangaza pamoja nami, tangaza, tangaza, tangaza. Baba, katika jina la Yesu, umetupatia nguvu. Tumeona yale ambayo umetutendea, tumeona vile ambavyo umetembea pamoja nasi, tumeona vile ambavyo umetusamehe, tumeona vile ambavyo umetuhifadhi, tumeona vile ambavyo umepigana vita vyetu, tumeona vile ambavyo umefuatilia neno lako. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, umefuatilia neno lako, na kwa sababu tumeona ukifuatilia neno lako, leo hii tuna ujasiri, tunasema ya kwamba we are not turning back. Shetani, sikiliza, wewe unataka turudi nyuma, unatuonesha vile ambavyo tumepigika, unatuonesha vile ambavyo majanga yametukumba, unatuhubiria uongo. Today tunakataa uongo wako shetani, tunakataa uongo wako na tunakubali focus ya Mwenyezi Mungu. We are focusing on the Lord, the finisher of our faith. Yeye atakamilisha imani yetu na ataikamilisha vizuri na tutaingia Galilaya. Tunasema we are not turning back, we refuse to turn back, we decree and declare, na tunatangaza kwamba tumekataa kurudi nyuma. Shetani hautaturudisha nyuma, mahubiri yako yataturudisha nyuma, majanga yataturudisha nyuma. Tuko hapa tushikilie neno la Mwenyezi Mungu mpaka tuone ya kwamba tumeingia Galilaya. Shikilia wewe ambaye unanitazama, unanisikiza, shikilia jamani, mwanaligi ya washindi wa Kenya, ulimwengu mzima, mataifa, tushikilie neno la Mwenyezi Mungu because he is the author and finisher of our faith. Of our faith. Na kile ambacho tunatumainia Mwenyezi Mungu atakimaliza na atakimaliza salama, na kazi ambayo alianzisha ataikamilisha salama. So kwa sababu we have this one truth ya kwamba alianzisha kazi nzuri ndani yetu atakamilisha vizuri, alianzisha kazi yake katika mataifa ataikamilisha vizuri. We refuse to turn back in Jesus name, na tunaangalia focus yetu msalabani. Hapo ndipo ambapo tunapata nguvu yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.